Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa toleo la pili la maelekezo muhimu 8 mapya kwa wasafiri wanaoingia na kutoka nje ya nchi, ikiwa ni jitihada za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa homa kali ya mapafu wa COVID-19. Maelekezo hayo yametolewa kufuatia maazimio ya kikao cha pamoja cha mawaziri wa afya pamoja na mawaziri wenye dhamana ya masuala ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kilichofanyika Machi 25 mwaka 2020, na maelekezo hayo ni kama ifuatavyo. Mosi, Watanzania na wageni wanaoishi nchini wanashauriwa kutosafiri kwenda nchi zilizoathirika kama hakuna ulazima. Lakini jambo la pili, wasafiri wote watakaoingia nchini watawekwa karantini kwa gharama zao na kwa muda wa siku 14 katika maeneo yaliyoainishwa na serikali. Jambo la tatu ni utaratibu wa kusafirisha huduma na mizigo kwenye vyombo vya usafiri. Utaratibu kwenye vyombo vya usafiri vilivyobeba mizigo na vyenye kutoa huduma utakuwa kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, vinatakiwa kuwa na wahudumu wasiozidi watatu waingiapo nchini. Jambo la pili, vitakasa yani decontamination mpakani endapo italazimika. Jambo la tatu, madereva wa vyombo hivyo wanatakiwa kubainisha mwisho wa safari zao, yani final destination, na kusimamia katika maeneo maalum yaliyotengwa wawapo njiani. Jambo la nne, wahudumu wa vyombo hivyo endapo watashukiwa kuwa na COVID-19 watawekwa kwenye eneo tengefu, yani isolation, katika maeneo yaliyotengwa na serikali. Jambo la tano, endapo mhudumu au wahudumu wa vyombo hivyo watawekwa kwenye isolation wakati waendeleapo na safari, yani on transit, wamiliki watatakiwa kuweka utaratibu wa kupata wahudumu wengine ili mizigo yao iweze kufika katika maeneo husika. Jambo la sita, wahudumu wa ndege au meli za mizigo watawekwa kwenye karantini kwenye maeneo yaliyobainishwa na serikali kwa kipindi chote watakachokuwa nchini. Jambo la saba, mashirika ya ndege yani airlines yanatakiwa kuhakikisha kwamba wana seti mbili za wahudumu yani crew ili kubadilishana baada ya kuingia nchini na kuondoa ulazima wa kuwekwa karantini. Jambo la tano, abiria wote watatakiwa kujaza fomu za kufuatilia masuala ya afya, Traveling Surveillance Form, ndani ya ndege na kuziwasilisha kwenye dawati la timu ya afya kwenye mipaka, yani Port Health Authority, mara tu waingiapo nchini. Jambo la sita, wasafiri wote watakaoingia nchini watafanyiwa ukaguzi wa kina ikiwa ni pamoja na kuchukuliwa vipimo vya COVID-19 pale itakapoelekezwa kufanya hivyo. Jambo la saba, baada ya karantini ya siku 14 mhusika ataruhusiwa kutoka kwenye karantini baada ya kuacha maelezo binafsi kwa ajili ya kufuatiliwa ziada endapo kutakuwa na uhitaji huo. Jambo la nane na la mwisho, endapo msafiri atapata dharura yeyote ya kiafya, atatakiwa kupiga simu ya bure ya dharura, yani Health Emergency Number 119. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na ile ya Daily News. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital. Kama haujasubscribe tafadhali fanya hivyo.